Yes, good morning, good morning, good morning. Jamani, kwa wale ambao mmejoin sasa hivi on www.boresha.live, this is your host tikeburton here on Better Morning to take it away with Kigamboni Sailing Center. And kwa kweli, it's a beautiful day. Probably I would love to go for sailing today. Lakini leo tuko na mkurugenzi kutoka Kigamboni Sailing Center, na kwa wale ambao mnatufuatilia mtandaoni, nadhani mmeweza kuona kwamba leo tunazungumzia swala zima la michezo ya kwenye maji. Unajua unapiga mbizi sijui nini, mambo yako mengi, kuna boti, sijui kuna sijui surfboard, sijui kuna nini. Kwa hiyo leo utakuwa na mkurugenzi hapa ambaye ameshafika, na si mwingine bali ni Mpondi Hakipe. Karibu sana na nafurahi kukuona kwamba una furaha na uko na pumzi njema kabisa.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Yes, unaweza ukajitambulisha msikilizaji aweze kukutambua wewe ni nani.
Sawa, mi kwa jina naitwa Halife Mpondi, ni mkurugenzi wa Kigamboni Sailing Center, kituo ambacho kipo Kigamboni, maeneo ya Mji Mwema.
Yes. Okay.
Ya pale tunajihusisha na masuala ya sailing au water sports kwa ujumla.
Water sports.
Yeah.
Ndo I was looking for that words mapema. Nikawa nasema jamani, niseme ni sports of the ocean, water sport, kumbe ni water sports jamani.
Mm. Yeah.
Unajihusisha na water sports.
Yeah.
Unavyoongelea water sports ni aina gani na aina gani?
Mm.
Kwa sababu unajua kuna zile common tunafahamu, kuna swimming, diving.
Mm. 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 Sisi mwanzo tumeanza na mchezo wa sailing, kwa Kiswahili wanaita mashua. Mashua hizi ni vyombo vyote vinavyotumia upepo,
Okay.
kwa maana ya boti. Lakini tumeenda mbali zaidi, tunatoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya bahari kwa ujumla, ikiwemo kuogelea, ikiwemo usalama wa mambo ya baharini, lakini pia vile vile kuna tour za kutembelea visiwa mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi katika sailing tumeongeza pia sailing ziko ina vitu vingi.
Okay.
Tukiachana na mwanzo tulianza na Optimistic ambao ni mchezo wa watoto, tulikuwa na timu ya watoto au tunayo timu ya watoto, lakini sasa hivi tunafundisha watu wazima pia. Lakini kwenye watu wazima tumeongeza, kuna kite, kuna laser, kuna catamaran na hizo optimistic ambazo ni mchezo wa watoto pia.
Hizo kite ni kama zile tunaonaga kwenye TV, wanakuwa kwenye maji alafu kuna nani inashikiliwa ile kite.
Yes. Ndio. Kuna
Wengine wanazitaga sijui nini.
uko sawa, ni hiyo bana, zipo na tumejikita zaidi katika kutoa mafunzo ya hiyo michezo yeah.
I say kumbe hadi hizo. Okay, kuwafanyia training.
Training, yes.
That's amazing. Na senta yenu mmefungua lini? Mliianzisha lini?
Senta yetu tumeanzisha miaka 7 iliyopita.
Wow.
Na kwa miaka hii miwili tumefanikiwa kuanzisha mashindano makubwa Tanzania.
Wow, that's amazing.
Na kuwaalika watu kutoka sehemu tofauti tofauti ikiwemo washirika wetu Dar es Salaam Yacht Club ambao nao wanajihusisha mchezo huu kwa hapa Tanzania.
Okay. Wow, that's beautiful. It's amazing.
Ndio.
And labda tu kabla tuja dive deep kwenye swala zima la hayo mashindano yanakuwaje, ningependa kufahamu nyinyi kama Kigamboni Sailing Center, toka mmeanzisha senta yenu na mkaanza haya mafunzo, jamii imeipokea vipi na nyie mnaona progress gani kwa hii miaka ambayo mmekuwa mkifanya kazi?
Ndio. Jamii naona kwa upande wangu imetupokea vizuri, japokuwa kulikuwa na changamoto za uelewa kwa sababu mchezo huu kiukweli hauko Kiswahili Swahili sana na Waswahili wengi hawaufahamu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuupenyeza kwenye jamii mpaka wakaelewa. Wengine walikuwa wanahisi ni hatari, wengine wanaona wengi wanaogopa mambo ya
Mi ndo hapo nitaka nikuulize kwenye hatari hapo. Mi nawaza nikikosea kidogo hapa nikaanguka.
Ni kweli, ni kweli. Najua Watanzania wengi, ndio Watanzania wengi na bahari kidogo, lakini kazi yetu ilikuwa ni kuhamasisha watu na kutengeneza jamii ifahamu kwamba bahari sio tu kuvua, lakini tunaweza tukafanya michezo na tukawa salama.
Alafu bahari. Ai. Okay.
Kwa hiyo kwa kila muda tunaoenda naona wanaanza kuelewa na mwitikio unakuwa ni mkubwa ukilinganisha na miaka 3 4 iliyopita.
Tungependa kufahamu.
Sawa.
Tumeona katika mitandao kuhusiana na Kigamboni Sailing Center kwamba mnakuwa mna competitions mnazofanya ambazo mnaziita Laser Open Sailing.
Ndio. Ndio, ndio.
So hebu tufafanulie hii laser Ni what type of sailing?
Laser ni moja ya aina za boti ambazo tulizonazo, ni aina ya boti na huwa tunakuwa na hayo mashindano yake.
Kwa hiyo ni aina ya boti. Okay.
Tunawaruhusu watu mbalimbali, tunaandaa yale mashindano na wanakuja kushiriki. Kwa hiyo katika sailing boat ipo ambayo inaitwa Laser, ambayo mwezi wa 8 tunaenda kuandaa mashindano makubwa kabisa.
Okay.
Wana East Africa huwa wanajumuika na haya mashindano.
All right.
Na hapa Tanzania tukiondoa Kigamboni Laser Open, yapo mengine huwa yanafanyika Dar es Salaam Yacht Club, na kwa mwaka tunafanya nchi tatu, na tunakuwa na Kenya wanakuwa na Laser Open pale Kilifi, Kenya pia wanakuwa na Laser Open pale Naivasha na Uganda, na sisi ni miongoni mwa tunaoenda kushiriki wachezaji wetu.
Yeah.
Kwa hiyo hii sasa ya mwezi wa 8 ni ya Kigamboni Sailing Center.
Okay.
Kwa hiyo mashindano yatafanyika tarehe 10 na 11 yatakuwa yanaishia, na tunatarajia kupata washiriki wasiopungua 40 ambao mwaka jana tulikuwa nao na mwaka huu wameahidi kushiriki pia.
Okay.
Yeah.
Okay, wow, that's amazing. Je, unaweza ukatuambia kwa ufupi tu kwa uzoefu wako, ni vitu gani ambavyo tuseme techniques au skills ambazo kwa mtu ambaye angetamani labda kuja siku moja kujiunga na Kigamboni Sailing Center ili aweze kufanya huu mchezo wa laser? Ni kitu gani ambao unamshauri kwamba hizi ni techniques au skills ambazo inabidi uzifahamu na ukija pale tutakutrain pia? Unahisi kitu gani? Au hata pia kuna sports zingine nasikia unakuta unapima uzito, sijui unapima nini. Hayo mambo yapo, hayo criteria kama hizo. Mimi nikija pale kwa training kama mtu mzima.
Kiukweli lazima tukuhoji kujua afya yako. Kitu cha kwanza afya yako.
Okay. All right.
Na hiyo haikufanyi kwamba usifanye mchezo, lakini tutakupa ushauri kwamba kwa namna gani unaweza uka.
Usifanye mchezo. Kwa namna gani?
Lakini kikubwa kwamba senta yetu inaanza na training kama unakumbuka. Kwa hiyo kabla hujajiunga kwenye mashindano ni vizuri sisi tukakufanyia training, na sio issue kubwa. Training zetu zinafanya ndani ya siku 7-8 utakuwa umeshaelewa kujifundisha, kwa maana ya darasa 5, 6, 7 tayari unakuwa umeshajua kuendesha boti.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo uhitaji lazima uanze kujua vitu fulani kabla ya kuja kwenye senta yetu.
Okay. Hiyo sio la, yani you can learn from there kwenye training.
Vitu hiyo sio lazima. Yes. Yes.
Okay, that's amazing. Na kwenye swala zima la hiyo training ya kufanya hii michezo ya laser, kuna malipo yoyote yanafanyika?
Yeah, malipo yapo kwenye training, malipo yapo, na kushiriki mashindano pia kuna hiyo entry fee.
Okay. All right.
Sio hela nyingi, na hata hayo malipo sio hela nyingi sana. Yeah.
Hebu kwenye hiyo training kwanza hiyo. Nadhani Mtanzania pengine angetaka kujua ina range kwenye what amount. Kwa mfano akitaka kuja kusema bwana mimi kwa sababu amesema mwezi wa 8 mashindano yanafanyika, ngoja niwahi sasa hivi mapema nikajifunze na mimi nijiunge kwenye mashindano.
Sio hela nyingi sana, ni kama 80,000 ya Tanzania kwa darasa moja.
Kwa darasa moja 80,000 ya Kitanzania.
Ehe, lakini atahitaji kama darasa 5. Kwa hiyo ni wastani wa kiasi kidogo tu ambacho anaweza akawa.
Kwa hiyo ni na nyie mnakuwa mna monitor sasa, mnasema kwa
Yes, sisi tunaenda kumfanya sio tu anajua sailing, lakini anakuwa baharia.
Yeah. Okay. Kwa hiyo hiyo training sio tu kwa ajili ya hiyo sport moja.
Kwa maana yani, hapana, hapana, hapana.
Okay.
Yani sisi tunakufundisha masuala mazima ya bahari. Ehe, kuanzia matumizi ya upepo, wimbi, sijui namna gani ya kuangalia nini.
Namna gani ya kuangalia hapa sijui nini. Okay.
Yani mwalimu unalazimika tu umfundishe in general kuhusu masuala ya bahari.
Ya bahari.
Ehe.
Sio tu kwamba amekuja kujifunza diving ndo hiyo hiyo.
Ah, no, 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 no. Yeah.
Ah, okay. Wow, that's amazing. Okay. Kuna kingine hapa ningependa kufahamu.
Ni namna gani ambavyo nyinyi kama Kigamboni Sailing Center labda mlishawahi kucollaborate, labda pengine mlicollaborate na center nyingine au club nyingine kufanya either shindano au mafunzo fulani kuleta mabadiliko katika huu mchezo wa bahari?
Kiukweli sisi tunashirikiana na Dar es Salaam Yacht Club kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu wachezaji karibu 60% wanatoka pale, na ikumbuke kwamba wachezaji wengi ni wageni, kwa maana ya wazungu na baadhi ya jamii kutoka nchi za wenzetu.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Japokuwa wachache wachache ambao ni Watanzania kwa maana ya Waswahili, lakini wengi wanakuwa ni wazungu.
Mm. Mm.
Lakini tunakaribisha pia kama kuna mtu anataka
Anataka aje afanye collaboration. Na pengine ni collaboration sio tu ya maswala ya either, sio tu kwamba eti unakuja kuleta training, lakini pia pengine ni vifaa,
tunakaribisha watu ambao wanashiriki vifaa, sponsorship, wanataka kuwekeza, wanataka kufanya nini, tunawakaribisha sana.
sponsorships nini. Mm. Okay.
Na ni kweli kwamba ni mashindano ambayo yanawavutia watu wengi na hasa wa mataifa ya wenzetu, japokuwa kuna vitu ambavyo bado hatujaviboresha kufikia hatua kwamba watu kutoka mataifa ya Ulaya kuja kushiriki Kigamboni Laser Open, lakini nawaona kwamba wanahitaji, na kinachowakwamisha ni namna ya kwa sababu zile boti ambazo tunazitumia ni chache kiasi kwamba tunaweza kuwa manage watu kuanzia 50 kuja chini.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo siku za mbele nafikiri tutapokuwa na boti zaidi ya 100, kwa hiyo tunaweza tukakuta watu kutoka South Africa, kutoka Italy wanakuja kushiriki mashindano yetu.
Yeah. Mm. I say, hongereni bwana.
Asante sana.
Anyway, lakini pia kuna msikilizaji kauliza hapa, je, watu wa Kigamboni wanalichukulia vipi hili? Unajua kuna ile ametolea mfano hapa akasema unajua kipindi kile vimeanza ile aina ya miziki unakuta watoto wanatoka mtaa fulani wanafata mziki wanapotea. Sasa anauliza kwa makazi ya pale Kigamboni watu wanachukulia vipi hii? Kwa sababu of course mimi nikiona kitu kina kicharangi nitakimbilia kuangalia kuna nini.
Kweli.
Yaani usalama wa pale mkiwa mnafanya hizi events inakuaje na nini, support ya community around pale.
Sisi tulichokifanya kwamba tumeshirikisha uongozi wa maana ya serikali kujaribu kutuletea ulinzi, kujaribu wao
Mm. Okay. Mm. Kumanage.
ndo anze kuelewa.
Mm.
Lakini kwa event za nyuma tulikuwa tunashirikisha, nakumbuka mwaka juzi mgeni rasmi alikuwa mbunge Mheshimiwa Faustine Ndugulile, alikuja kuona kwa mara ya kwanza Kigamboni na Kigamboni Sailing Center tunafanyaje huo mchezo, na tulishaikuwa na mkuu wa wilaya pia katika event yetu.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni watu wanaanza kuchukua kwamba ni sehemu ambayo iko yani ya kuaminika, sio sehemu ambayo unaweza tu kaenda kwa hiyo
Mm. Mm. Au sijui unajua kuna watu wengine tunaogopaga mikusanyiko kwa sababu tunawaza usalama wa vitu vyangu nini.
labda yes, unaweza ukaibiwa, unaweza. Kwa hiyo pale ukifika, kwa hiyo usalama ni wa kutosha, maeneo ya parking ni safi, kwa hiyo iko vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Tumejipanga kwa kiasi fulani kuwashirikisha uongozi wa serikali za mtaa, uongozi wa wilaya, mkoa.
Mm. Mm.
Yes.
Wow, amazing.
Yeah.
Kwa yeye ambaye ni mtazamaji kama mimi, hakuna kiingilio, hakuna cha nini. Unaenda tu pale unaangalia, unaambiwa ni michezo ya wazi. Kwa hiyo there's no need to pay your fee.
Yeah.
Go and enjoy the view.
Yeah.
Wale ma content creator bebeni sijui kamera sijui whatever, unajua ile una record vinini nini. Go and enjoy the view. Haya mambo usisubiri download sijui movie huko, sijui uangalie movie gani huko ndo uyaone kwenye screen.
Wewe.
You can see them live, my friend, here in Tanzania, Dar es Salaam, Kigamboni. Lakini pia amesema kwa wale washiriki ambao ungependa kushiriki, na yenyewe hakuna ada, isipokuwa ukifika pale unapojisajili lazima uje na boti yako, na kama huna boti basi inabidi taarifa uitoe mapema, sio siku ya mashindano. So unafika pale unasema niliambiwa kama sina boti nitakuja, nitaongea, nitapewa. Jamani, tuwe waelewa, tuwe waelewa jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yeah.
Mpondi, unamshauri nini msikilizaji anayekusikiliza asubuhi ya leo hii ambaye anasema bwana, mimi nataka Niingie kwenye mambo ya sailing. Hebu tupe neno moja mbili tatu kabla hatujaondoka hewani.
Mi cha kumshauri kwanza, ni aipende bahari na aje katika kituo chetu muda wowote, na tuko kila siku kuanzia saa 3 mpaka saa 11. Kama ulivyosema kwamba ni mchezo ambao inawezekana mwingine anakuwa na maswali mengi, kuaje, inaweaje.
Yeah.
Kwa hiyo akifika kituoni nafikiri atapata mengi mengi zaidi ya kujifunza.